فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nini hukumu ya mwanamke kutoboa sikio zaidi ya mara moja au mara mbili? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, kuna khilafu baina ya maulama kuhusiana na kutoboa sikio hata mara moja kwa ajili ya kuvaa mapambo kwa mwanamke. Hilo limejuzishwa na wengi katika maulama wakiwemo madhhabi ya Kihanafi na madhhabi ya Kihambali, vile vile katika madhhabi ya Kiibadhi. Lakini pana baadhi ya wenye ilmu katika madhhabi ya Kishafii na Kimaliki ambao wanasema kwamba hilo ni katika kujidhuru, kwa vile hapana dharura ya kutoboa mwili kwa ajili ya kuvaa pambo. Inatosha kuvaa mapambo katika shingo ambapo hapahitajiki kujiudhi au kujidhuru, na mikononi hapana haja tena ya kutoboa masikio kujidhuru kwa ajili ya mapambo. Lakini wengine wamesema kwamba katika kutoboa masikio kwa ajili ya kuvaa mapambo wanawake, kuna itikia haja ya kimaumbile katika mwanamke ya kujipamba, na kwamba maumivu yanayopatikana hapo ni hafifu, yanapona haraka, na kwa hiyo hayazuiwi. Inatosheleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulikataza hilo, na wanatolea ushahidi hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kama Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya sala ya Idi alitoka kenda kawa waidhi wanawake na kuwakumbusha na akawaamrisha kutoa sadaka. Anasema nikawaona wanavua herini zao ambazo zinavaliwa masikioni na vidani vyao, kila mmoja anavua anavitoa kama ni sadaka. Kwa hiyo hilo lilikuwa linatumika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawake walikuwa wakitoa wa masikio na wakivaa mapambo kama hizo herini masikioni, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulikataza. Wakasema kwamba hii ni dalili kwamba inajuzu. Kwa hiyo ikiwa kutoboa mara moja, maulama wamehtilafiana, ingawa kauli yenye nguvu au ya wengi katika maulama ni hiyo ya kwamba inajuzu kutoboa wanawake masikio kwa ajili ya kuvaa mapambo, basi bila shaka kutoboa zaidi ya mara moja itakuwa ni jambo ambalo litakuwa lina khilafu zaidi, kwa vile dharura ya kuvaa pambo katika masikio ina patikana kwa tobo moja, ya nini tena kutoboa tobo ya pili? Kwa hivyo bila shaka hilo litakuwa zaidi, maulama watakuwa na khilafu ndani yake, na mtu anatakiwa ajitoe katika khilafu. Kwa hivyo katika suala la tobo moja, kauli ya wengi na ndio yenye nguvu kwa mujibu wa dalili iliyotolewa ni kwamba inajuzu kutoboa kwa wanawake, sio wanaume, kwa ajili ya kuvaa herine katika masikio. Zaidi ya hapo, bila shaka ikiwa moja pana khilafu, zaidi ya moja bila shaka itakuwa ina khilafu zaidi, na itakuwa hapana dharura ya kutoboa mara mbili. Kwa hiyo inapasa au ni vyema wanawake kutotoboa masikio yao zaidi ya mara moja. Wallahu aalam.